Abdullahi Yusuf ndio nimefungua saa hii na nitaenda kwa haraka. Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto, kanisa yoyote mwenye anza na K bomoa, ikuwe ya Ng'ang'a bomoa, ikuwe ya Njoroge bomoa. Mnatuambia hapa sijui Ng'ang'a ni mzuri. Bwana, kuna pasta mzuri bwana.
Chief General Commander, the best pastor.
Mapasta zote, Mapasta zote inatoka Mount Kenya, wote ni wakora.
Bwana bwana.
Nitaongea bila uoga. Mapasta wote wenye wanatoka Mount Kenya wote ni wakora. Mtu anakuambia ati panda mbegu ya 310 na Wakenya ni wajinga. Juu angeweka 300 hatungetoa. Wewe ni mjinga unaambia 310. 300 imeenda ati 10 bob ndio inatibu. Sema ni hata mna adabu.
Henzi.
So mimi nasema vizuri bila uoga. Ningependa kuambia Musalia Mudavadi na hiyo tumbo yako kubwa, wachana Raila Amolo Odinga. Bila wewe baba ataenda. Mlikuwa wapi? Sasa unajua vizuri Raila ataenda, ndio mnakuja kutupima akili. Oh, Raila Amolo Odinga, Mudavadi akirudi kwako tena baba, tutaenda maandamano, tutaenda maandamano na Raila Amolo Odinga, baba ndio uende, tufanye maandamano moja kubwa zaidi, ndio tunapimwa akili. Raila Amolo Odinga alisema vizuri, akuwe president, watoto watasoma free. Serikali ya William Samoei Ruto, watoto wengi waendi shule na ajali. Na niambie ikifika from 2026 naambia free, hakuna mtoto hata mmoja ataenda shuleni. Watoto wenye wataenda shuleni, kama unasikia mtoto baba yake anaishi Karen, ataenda. Mtu anasoma kulingana venye baba yako ako na pesa. Watoto wengi sasa waendi shule, president ajali. Raila Amolo Odinga alisema vizuri, watoto wanasoma free. Angekuwa mjanja angesema enyewe Raila alisema masomo ni free, nitoe kidogo. Wakaleta CDF. CDF ni pesa inasaidia tu, lakini pesa mingi inatoka kwa mzazi. Sasa unapata kitambi nizaliwe, sijaona from 2022 pesa ya nguo ya shuleni imeshinda, yani bei ya uniform imeshinda school fees. Serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na wajali wanasema kuna ati pesa iko na niliambia William Samoei Ruto kama kuna pesa, Wakongo ni wengi Kenya, Sudanese uza hao uza, ukienda sasa enda tu sel yoyote hapa Nairobi utapata wengi wako kwa sel. Wanafanya nini kwa sel? Si wauzwe. William Samoei, tuko na pesa Kenya na unacheza. Chukua hao wazungu, uza. Machinese wako Kenya, uza. Kila mtu akae kwao. Pesa tuko nayo bwana. Si hatuna pesa Kenya, tuko na pesa Kenya. Na tunapimwa akili na waoni. So Honorable Raila Amolo Odinga, baba, nimesikia watu wanaongea oh, chama cha ODM ati sijui Raila akienda chama itabaki sijui ati Joe anaongea, Oparanya anaongea. Bwana, chama cha ODM ni chama cha Kenya wote, sio chama ya mtu. Party leader alikuwa ni Honorable Raila Amolo Odinga. Deputy ya Raila Amolo Odinga ni Oparanya. Na tuongee tu kweli. Tuchukue ODM saa hii, tupe Oparanya. Mimi nitaongea bila ODM itakufa. Kwa nini nasema itakufa? ODM inataka mtu strong, mnajua kuongea. Oparanya ako strong juu ya Raila Amolo Odinga. Sasa hii tuseme tuchukue party leader, tupe Oparanya. Vitu yenye Raila Amolo Odinga anafanya, alikuwa anafanya, Oparanya hawezi fanya. Tuongee tu ukweli. Sio mama ndio kutuambia sijui na wengine wanasema mambo ya sijui kingpin. Kama Raila Amolo Odinga bado anapumua, hata Raila kuwa na miaka 300 na bado anapumua, huyo ndio kingpin. Upende usipende. Na Raila Amolo Odinga ni moja, baba ni moja. Hata hiyo baba yako mwenye amekuzaa sio baba. Baba ni moja tu peke yake.
Ya mwisho nikimalizia, ningependa kutoa rambirambi yangu kwa familia ya Brian Chira. Sisi kama watu wa TikTok, sisi kama wa TikTokers, wacha niweke hiyo TikTokers, tunatoa rambirambi yetu kwa mtu wetu, lakini sio kupenda ya Brian Chira.
We are sorry.
Hii serikali ya William Samoei Ruto, unaona mtu ako na miaka 20, ID yake inasoma miaka 20. Ukiangalia sura yake inaonyesha ako na miaka 50. Sio kupenda kwake. Yaani mtu anazeeka kushinda miaka, yani ukiangalia uso yake inazeeka kushinda miaka yake. Ni mateso. Sio kupenda kwetu. Sasa mimi almost 1 hour niko na 30 years. Ukiangalia sura yangu niko na 6 years. Sio kupenda kwangu, ni mateso.
Mateso.
Ati tukiongea tunawekwa sela. Na uniambie sasa hii baba anaenda, Agwambo anaenda, Ruto anabaki na Gachagua. Sasa hii ukiongea mbaya sana, mimi kama Mosi wana nitaona mali nitaenda. Sibaki. Nilikuwa nataka senator. Nilikuwa nataka senator. Nilikuwa nataka nitoe Oburu Odinga. Lakini naona baba akienda nitakuwa mtu wa mkono, nitaenda. Asanteni sana.
Unaongea.
Omosh, niko na swali kidogo tu. Tuliona Kalonzo Eugene Wamalwa na kina Oparanya jana wakienda kwa kanisa ya Bishop
Tuko site, tuko site.
Ati?
Margaret Wanjiru, wakina Kalonzo, na wakamwambia watasimama na yeye hii time yote.
Pole.
Kalonzo?
Kalonzo, Eugene Wamalwa, Oparanya, message yako kwao ni gani?
Asante sana. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Margaret Wanjiru alisema vizuri, Raila Amolo Odinga ni mchawi. Raila Amolo Odinga ni mtu wa kitendawili. Akasema yeye ni bishop. William Samoei Ruto kisu yake inakata mbele na inakata nyuma. So Stephen Kalonzo Musyoka, chukua Margaret Wanjiru muunge party yenu. Kitu ya kwanza nitaongea leo, chama cha Azimio hakuna sahi. Chama cha Azimio tumeanza Stephen baki na chama cha Azimio. Sisi tumebaki na ODM. So William Samoei Ruto, kama kuna kanisa ingine Margaret Wanjiru bado ako nayo, ende ubomoe. Ruto ende ubomoe na uibe zaidi. Uchukue kila kitu yenye iko ndani. Juu saa hii mbele Ruto alikuwa mzuri. Saa hii ati Ruto ni mbaya. Bwana, venye alikuwa mzuri, akuwa mzuri back, venye alikuwa mzuri 2019 hadi 2022. Akuwa mzuri hata hapa mbele. So mimi nasema bila uoga, William Samoei Ruto, bomoa zote. Mtu anakuambia wewe asanga bala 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 bala. Waganga wote, waganga wote, waganga wote walifungua kanisa.
Waliokoka, waliokoka wote.
We mtu umekomaa akili, umepiga magoti chini. Hiyo ndio hata maana nilienda Muslim. Muslim hakuna uongo. Unavuta sigara, unavuta sigara yako, ukifika kwa mosque unatupa.
Unaomba.
Unanawa vizuri. Unaoga kichwa, unaoga miguu.
Unatoa viatu.
Hiyo ni yetu, Muslim yetu. Hakuna ukora yoyote. Na hakuna sadaka tunatoa sisi. Saa hii kataa kutoa, saa hii ukiingia kanisa budget yenye umeenda budget yenye imewekwa nayo.
Pastor anasema
Unasikia oh, pastor anataka kushona koti. Oh, pastor ana sabuni.
Ananunua gari.
Pastor ana sukari.
Watoto wake hawana uniform.
Pastor anataka kujenga kanisa. Kama hujatoa sadaka sahihi kwa kanisa, unafukuzwa kanisani.
Na maombi mingi.
Unafukuzwa kwa kanisa. So tunaambia watu wote kujeni Muslim. Kujeni Muslim. Mimi almost 1 hour sasa nikikufa dakika 30.
Sari Mohamed ushazikwa.
Dakika 30 nakula na Mungu. Mimi najua hapa duniani nilikuwa nafanya mambo mazuri na naomba niende pia mapema.
Wewe.
Mimi kama almost 1 hour.
Ehe.
Mimi Jaluo kufagi.
Aha.
Jaluo ana rest in peace.
Anapumzika.
Hakuna Jaluo anakufanga.
Waambie mwenye anakutuma watu jaruwa hujatupata hapa.
So Kipchoge Keino anakimbia. Kiptum alikuwa anakimbia.
Saa hii tumeambiwa ripoti zimekuja. Kiptum ndiye anashinda mbinguni. Ukweli Kiptum ndiye anashinda mbinguni. Hata mimi almost 1 hour. Naenda. Nitaenda Raila nifuate.
Ukuwe TikToker mbinguni.
Nikuwe TikToker mbinguni.
Very nice. Unaingia live. Tap tap.
Tumejaribu hapa duniani.
Tumeshindwa.
Tumejaribu hapa duniani. Tumefanya maandamano.
Imekataa.
Tumebeba mawe.
Imekataa.
Tumetupatia gas.
Imekataa.
So sisi wote watu wa Azimio twendeni mbinguni.
Mbinguni.
Asanteni sana.
Omosh.